Pa. Ule milango. Ule milako. Ula bandu bo. Omwana muterwa. Ah. Ndio. Zawadi ndio hii hapa imefika. Yes, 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 yes. Papa Shimanyula. Mwana mterwa ngo huyu ano. Zawadi yo papa. Ah. Ah. Yes. Ndio. Wamesikia, wamekubali. Ah. Ndio. Papa. Ingokho makhonoko omwana muterwa. Haya. Ndio. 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 Haya ya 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 ya. Ya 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 ya. Ndio. Yes. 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 Ngono mresha makhonoko. Pokea. Chukua. Ah. Ah. Yes.
Aki mama, mi nakuomba mtoto wangu,
Hata stori zako sitaki juu eh.
mi nakuomba, nakuomba mtoto, nakuomba.
Niko na nguvu hadi ya kuomba.
Ile shida iko kwa hii nyumba,
Mimi hata nashangaa naweza kwambia ni juu nimekuwa nikikuomba hivyo, wewe hujakuwa ukinisikiza.
nikikueleza ile shida iko kwa hii nyumba,
Shida tu ya siku mbili. Bado hujapi. Mimi unajua wewe unajua venye mimi ni
lakini mtu mwenye analala na kuku na ni mtoto wa watu, analala na kuku. Umesikia akibweka, umesikia akilia kama kuku, hivyo ndo tutaishi?
hakuna kitu naweza kuambia, labda tu
Hata kama hauna huruma, angalia tu.
tumekuwa tukikuja hapa tunakuja. Yaani mama, nimekuwa hata nakuja unaniongelesha venye unataka. Kwanza hata last hata guy.
Mimi
Last hata uliniambia nitateseka, hata sijui nilikuwa niteseke nifanye nini.
nakubeg, nakusihi,
Saa hizi unaona leo venye unateseka ndio nimekuwa nikiteseka. Nataka uteseke hadi ukafeel, ufeel venye nimekuwa nikisikia.
naomba.
Wewe hata utu ya mtoto wako hauna, uko na utu tu ya bebu wako, ndio una bebu wako tu ndio unamhurumia.
Ukisikia nikisema naomba, kuna maneno mingi nataka kujua.
Wale wengine huoni haja kutuhurumia.
Hata kama unaona ni bebe wangu, ni baba ya mtoto wako,
Mimi hata nilisahau kama mtoto wangu ako na baba.
ni baba ya mtoto wako, na tunaweza hitaji, kuna wakati utafika ule mtoto ahitaji baba yake.
Baba muuaji. Uenda ukae huko uongelelee huko juu hata hizo magoti umepika. Sijui ni kama ni za ukweli ama ni kufake tu juu tumekuja huko.
Please, please, nakuomba Grace, mtoto wangu, nakuomba, nakuomba Grace, nakuomba,
Mimi hata sitaki uniombe saa hizi. Nafaa kukuwa umekaa huko, unaona huko, enda ukae pale hivi, wache kunichokesha.
nakuomba Grace, venye tu nimekuzaa tu, ninaomba tu,
Hebu enda ukae huko. Juu hata sitaki kukusukuma. Ndio umekumbuka umenizaa, enda ukae pale hata. Hebu enda ulilie huko na huyo Bashiri wako.
nakuomba Grace,
Sitaki hizo maombi zako saa hizi.
naomba tu mnitafutie daktari.
Enda ulilie na huko mbali.
Yale maneno yako kwa hii nyumba, naomba tu, naomba, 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 naomba mtafute daktari, naomba mtafute daktari,
Hujapitia, nataka upitie hadi ufeel venye tumekuwa tukisikia. Wewe hujui kenye tumekuwa tukipitia. Hadi unatesea mtoto wangu.
naomba tu mtafute daktari,
Hadi kuna mtu ako kwa mlango.
Hata I think daktari ndio huyo.
naomba tu mtafute daktari,
Sasa hivi naona, sasa yani mam, nimekuwa nikikuja huku kwako, unatuongelesha vibaya, unatutusi.
naomba, naomba,
Saa hizi uko hapa ati hey.
Yes.
Daktari amekuja, hebu acha akuje aone, asikie nini sasa inaendelea huku juu.
naomba tu, naomba.
Utakaa tu hapa.
Daktari karibu.
Yes, unaweza songa tu kidogo. Daktari kuja tu ukae hapa. Kwa mambo imechemuka.
Nini shida?
Huku.
Hajaachana na maringo.
Huku maringo.
Saa hii ndio anaomba msamaha.
Kwa kiburi imeteremka iko zero.
Yaani ni ule ule tu.
Hadi anaweza pata nguvu ya kulia, sijui ni kulia ukweli ama ni kufake.
Kwa ukijua yaani ni ule ule.
Amekuwa akijifanya huku gaidi.
Kidisu, sina kuomba tu, uongee tu na urafiki yako Grace, naomba tu daktari, daktari, naomba.
Mimi sina kitu ya kuongea mimi.
Naomba tu msaidie.
Mimi
Msaidie tu.
si pasa. Kwani wanake kanisa?
Na
Hujui kuomba Mungu wako?
Hata kanisa naona aliletewa kwa nyumba yake saizi siku
wasi tu.
Tamu, tamu, tamu.
hizi.
Sasa hii ni maneno gani mnaona kwa hii nyumba surely?
Hata bado, hata niongeze.
Unga upe mpenzi wako tamu, anataka tamu.
Grace, unaonaje? Ile kiburi ijaisha.
Ongeza. Hata wangekuwa wawili wakiitisha hiyo tamu ingekuwa mzuri.
Bana, huyu anataka kuwa huyu mdomo wake ndio mingi. Mdomo ndio anafaa kufungwa anyamaze. Huyu
Juu hata juzi tumekuwa hapa tukimuongelesha. Sasa ndio huyu hapa.
ile kitu kaa ukijua Grace. Eh? Watu hawa nyani ni ule ule, hata mtoe chini ya mti, juu ya mti, ukimweka chini atarudi tu kwa mti juu. Hawa tu hivyo, ukae ukijua hivyo.
Atabaki tu ule.
Tafadhali.
Wewe unajua Mungu?
Najua Mungu.
Unaenda kanisa?
Ndio mi huenda.
Hujapeleka mzee kwa maombi ama kwa mganga? Kwa nini?
Hata
Kwa nini?
ni Muislamu.
Sio wewe si mcha Mungu, Muislamu.
Si ungesali basi.
Si kuna imamu?
Si ungempeleka huko.
Eh? Imamu si anaponya? Kuna hakika?
Sijaingia msikitini, sielewi.
Wewe unaendanga kanisa? Ulienda lini mwisho?
Last year but one.
Toka mapenzi chache alisahau Mungu.
Kumbe hata huwezi jua kupanda mbegu.
Sasa hiyo ndo kusema nini
Hiyo
Huwezi enda upande mbegu ya uponyaji.
surely?
mbegu
Eh?
Mbegu ni
wanakulanga.
Uende utoe sadaka ya shukrani.
hiyo ndo kusema nini? Daktari, ni mimi nimekutuma.
Mimi si daktari.
Nilikuwa namwita Alshababu. Kwani jina imebadilisha sasa.
Mimi ni Al-Shabaab, mimi ni ninja man. Mimi ni ninja man, mimi si daktari.
Ninja aje.
Sawa.
Kwani nimekuwa daktari?
Kuna maneno hapa ulinionyesha na yamekuwa yakiniumiza roho.
Mimi nimekuwa ninja man. Hata hujafika, hujafika kota.
Na ndio maana nimekutumana.
Bado uko mbali. Wewe hujanitumana.
Nimewaambia wakupigie simu.
Ameshinda hapa kukuulizia.
Kuniulizia, mimi nimefuata, nimekuja kuona penye maendeleo juu ile kitu moja unataka ujue. Na nataka ushike masikio hivi, usikie. Eh? Ukiambiwa kitu, usikuwe ule Mwafrika akiambiwa kitu anakana kila kitu. Eh? Si umezaliwa na wazazi? Uliona mamako venye alikuwa anakuambia, ulikuwa wewe naona hata wewe generation yako wewe ni millennium, si Gen Z. Na millennium ulikuwa unagongwa na mwiko venye umeambiwa na mamako usikie. Lakini wewe bado unataka kujifanya wewe bado ni Gen Z. Gen Z ni ule mtoto unaambia kwa hii sikio inatokea kwa hii. Lakini yako akili hauna, macho hauna.
Tena imekuwa matusi.
Kama ungekuwa mtu mzuri, wakati nilikuonyesha venye alikuwa kwa mganga na venye mganga alitembea hapa, dakika mwisho ulifanya nini? Si nilikufukuza, ulitufukuza? Ulitufukuza ama ulifanya nini?
Ndio.
Eh. So ulikuwa na masikio? Ulikuwa na akili unatumia? Eh? So ilikuonyesha ikaingilia hapa ikatokea hapa. Na mimi nashindwa.
Mimi sikujua daktari.
Wamama wa siku hizi, wamama wa siku hizi, mama ndio hutengeneza boma kutoka pale chini. Eh?
Sikujua hayo yote yakitendeka.
Na no wonder Biblia ilituambia mama utengeneza uharibu boma yake na mdomo. Eh? Mdomo, hii ulimi ndio unaharibu boma yako, na yako ndio umeharibu na hiyo ulimi yako.
Sasa utanisaidiaje daktari?
Niulize swali lingine. Unakumbuka mzee nilikwambia, uliambiwa mzee ako hospitali? Ulienda kumwangalia?
Tumemwambia sasa katuliza hakukufa.
Eh.
Kitu yenye anategea kwa mzee ni mazishi.
Ulienda kumwangalia?
Matuliza hajai kufa.
Ndio kauze shamba. Ye utauza ngo. Wewe ndio utakufa umwache. Ukae ukijua hivyo. Wewe mwenyewe utakufa uache mzee. Wewe utaishi miaka mingi. Sasa Grace, mimi siwezi ongea, mimi hata siwezi ongea na wewe.
Grace, ongea na daktari tafadhali.
Ongea na Grace. Grace ile kitu atakuja kuamua, yeye ndio mwamuzi.
Grace, ongea na daktari.
Ndio ule mtu amekosewa, sio mimi, sio Gidi, ni Grace amekosewa.
Si ongea na daktari Grace. Grace,
Mimi hata nashangaa namsamea nini juu nimekuwa hapa nakuja hapa daktari sijui mara ngapi.
Grace, ongea na daktari.
Namuongelesha hata mwisho alinitusi, aliniambia nitateseka nikufe.
Ongea na daktari.
Sasa ndo nashangaa sasa hii anataka kusamehewa nini?
Grace, ongea na daktari.
Nimwambia atakufa akuache.
Gidi, uongeleshe Grace.
Amekuwa hapa
Grace, unajua si mtoto wangu, wewe ndio mamake, so Unaweza ongea na yeye.
Ila naona daktari, naona uongezee kiboko ingine ndio akafeel juu sidhani kama bado amesikia.
Tafadhali Grace. Please. Please.
Huyu anataka tu afungwe mdomo juu hawezi ongea au nyamaze aache kuongea, si ndio?
Hata wawili wangekuwa wanaweza enda kutembea tembea huku hivyo, ingekuwa inakaa vizuri.
Naomba tu. Naomba tu Grace. Grace tafadhali.
Weh, enyewe saa zingine.
Ni uzuri kuwa na bwana, kuwa na bibi anakupenda ni mzuri. Si unaona bado anatunzwa mzuri hata kama unaona?
Aya, hadi anaoga na anavalishwa soksi za white na ni chizi.
Grace.
Nikaa inabamba vizuri sana hiyo. Sasa unashtukiaje mama?
Ama we Grace, ama ni venye alifanya mtoa, nimrushe kwa kichaka venye alifanya mtoa.
Grace tafadhali.
Hata anakumbuka ako na mtu au mama ako na mtu wako? Mama hujui.
Mtoto si ni mtoto wangu nimezaa.
Ako wapi? Hiyo venye watoto wako wamekuwa wakipitia shida juu yako. Sasa hii unahurumia mtu mwenye amejiletea shida yeye mwenyewe ndio unamhurumia, lakini watoto wako tumekuwa tukiteseka.
Namhurumia sababu kuna jambo nataka.
Pia unasema hujui mtu wa pahali yako.
Najui mali alimtupa, si
Sijui.
Yeah.
alimtupa akakufe pia yeye. Ndio apate nafasi ya kukaa na kipenzi.
Okay.
Wana mpenzi wako mama.
Bado. Spa.
Mpe kijana akushuke.
Huwa sishuki nywele.
We, daktari. Yala nashangaa huyu mama yangu nimsaidie aje.
We Grace.
Naomba tusaidiane.
Hey!
Grace kama hakuna je, alikuwa amekwambia chenye alikuwa anakuitia?
Daktari,
Alikuwa anaomba msamaha alafu ni kuomba tu alafu nikuite usaidie mpenzi wake.
Ameomba msamaha ya kuomba tu. Hii machozi ya nini tu? Eh?
Anataka bado mapenzi iendelee.
Machozi ya chura?
Anataka mapenzi iendelee.
Yeye analia machozi ya chura.
si machozi ya chura daktari.
Omba kama ongea na msichana wako na ukae chini na yeye muongee venye mama uongea.
Naomba, nimeongea na Grace.
Kuongea ati kupiga magoti si ati kuitisha msamaha. Na ati kuongea.
Grace, hapa wewe tu ndo unaweza nisikiza.
Kuna kitu inaitangwa roho.
Aya, hebu nyinyi bogeni, kuna fan wangu nataka kuongea naye,
Fungua roho.
We,
Eh?
naona anapiga piga simu.
Ni wewe tu unaweza nisikiza.
Daktari, unaweza karibia hapo.
daktari.
Fungua roho.
Muone venye mtasaidiana.
Fungua roho.
Roho yake bado imejikunja. Ni hiyo tu kuomba hiyo msamaha tu iko.
Mimi niko sawa. Naomba hata nirudie familia yangu, watoto wangu,
Sasa narudia familia yako na unasema baba angekuwa amekufa.
mahali nilimwacha.
Sasa nikuulize mama. Saizi huyu akiendelea kukua wazimu bado utaendelea kumpenda? Usioni kama tunaachana tuna yeye akaivyo wazimu. Hata yeye alipie ile mateso ametesa mtoto wake, amenitesa, alipie hizo zote.
Wewe hiyo ndo kitu yenye unataka.
Mi hata nataka hivyo. Hata naona daktari hakumfanya hii ya kurukaruka hapa akitisha damu, hata sioni kama inatosha.
Hiyo kwake iko sawa.
Hata.
Yeye, unajua sasa hakuna mahali anaweza enda. Na wacha nikuambie kitu kingine. Hiyo mtu ukimwambia ati hivi, utampata tu. Utampenda apate tu aendelee na mambo yake. Huyu ni kusababisha amesababisha saa hii.
Daktari, wewe tu ndo